Katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 utaenda mpaka mstari wa 38. Biblia inasema nitaenda mpaka mstari wa 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Zingatia sana hayo maneno. Yesu anasema kama mtu anaona kiu aje kwangu anywe. Alafu anafafanua, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Alafu Roho wa Mungu anafunua zaidi katika fungu la 39, anasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa zingatia maneno hapa ambavyo yamefunuliwa katika Yohana 7:37 mpaka 39. Biblia inasema, Yesu anasema mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Na yeye anasema atatoa maji, sio tu maji ya kawaida, ila ni maji ya uzima. Kwa hiyo hiyo inatufundisha kwamba Yesu anatoa maji, sio maji haya ya kawaida, ila ni maji ya kiroho ambayo yanatutafsiria kwamba ni maji ya uzima. Ni zaidi ya maji haya ya kawaida. Alafu Biblia inatuambia alinena habari hiyo ya maji ya uzima akimaanisha Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo anafunuliwa, ndiye maji ya uzima. Roho Mtakatifu ndiyo karama ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiyo zawadi ya Mungu. Mungu anaitoa zawadi hii kwa kila mtu. Hata katika kufundisha kwake Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, aliwakazia sana, anawaambia tulieni mkingojea ahadi ya Baba, zawadi ambayo atawapatia. Kwa hiyo Yesu anapoongea na mwanamke Msamaria anamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani anayeongea na wewe, ungalimuomba na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Kwa hiyo tunafunuliwa ya kwamba moja, Yesu anatoa maji yaliyo hai. Roho Mtakatifu anatolewa kwa jina la Yesu. Ukisoma hata katika mafungu yale ambayo tuliangalia katika kipindi kilichopita, wakati Yesu anatoa ahadi ya msaidizi, ukisoma Yohana 14 mstari wa 26 anasema Roho Mtakatifu ambaye atokaye kwa Baba. Ukisoma 15:26 Yesu anasema ni Roho Mtakatifu ambaye nitawapelekea au nitawapeni. Kwa hiyo Yesu ndiye anayetoa karama hii ya uzima au maji haya ya uzima, anayatoa kwa wanadamu wote ambao wanakubali kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.